Bwana, hicho ni kikosi cha timu ya Yanga kikiondoka hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa baada ya kuifurumusha Simba kwa jumla ya goli 5-1 zilizopatikana katika mchezo wa leo, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambapo Yanga wameibuka na ushindi na mpaka sasa watakuwa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC, wakiwa hawa ni mabingwa watetezi wa club, mabingwa watetezi wa ligi kuu hii ya NBC kwa wakiwa wamebeba mara mbili mfululizo. Na sasa unapotazama mashabiki hao wakiwa wanafurahia, wakiwa wanaburudika, wakiulisindikiza basi kwa namna yao nzuri na ya pekee, huku nyuma wakisindikizwa na timu yao ya wanawake hii ambayo bwana nayo ilikuja hapa katika kuangalia wakubwa zao wanafanya nini katika michuano hii ya ligi kuu ya NBC, wakiwa wanatazama Yanga jinsi ambavyo wanacheza. Tazama wachezaji hapo wakipewa salamu za mikono, wakitoa mikono kwa mashabiki wa klabu ya Yanga hawa wakiwa wanawaaga kina Pacome, kina Max Nzengeli, lakini pia kina Yao Yao wakiwa wanawaita hapa, bila kwa Saudi Arabia, goalkeeper huyu wa klabu ya Yanga ambaye naye ameingia kwenye orodha ya magolikipa 10 bora wa Afrika wanaowania tuzo ya golikipa bora wa mwaka kwa Afrika. Bana, tupo J5 hapa kukujuza yale yote yaliyojiri katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa baada ya Yanga kuhakikisha kwamba wamewanyamazisha watani wao Simba Sports Club kwa kuwanyuka mikwaju mitano. Hii sio penalti, mikwaju maana yake fimbo tano zilizoshiba, fimbo zilizookoka, na burudani ndo kama hivi. Mashabiki wa Yanga wamekuwa wengi sana wakiwa wanajitokeza katika uwanja huu, lakini wa Simba wakiwa kinyonge, wengine wakilalamika, na wengine tumeshuhudia leo wakibatizana wakihama timu rasmi. Mashabiki ambao tumezoea kuwaona wakiwa ni wa muda mrefu, lakini wamehama timu kutokana na ubovu wanaoamini ni ubovu wa timu katika msimu huu baada ya kufungwa tu na Yanga. Mimi ni Messi Eliud, Dida Solanga nakupa kamera na picha nzuri kabisa kutoka hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa.